Eh?
Dada yako mbona hajatokea mpaka muda huu?
Sijui kimechelewa wapi leo.
Hmm?
Ma appointment tunajua tena mtoto naye mipango mingi.
Mipango miji?
Eh.
Au ndo kama kawaida yake ameenda kule juu kule kwa siku zote?
Labda ameenda kwa Bob Marley Jamaica. Hivi?
Eh.
Hivi yule mtoto siku ile umeongea naye fresh?
Mtoto yupi? Sasa watoto wako wengi, hem funguka.
Mo baba na wewe mipango mingi tatizo.
Funguka. Mtoto gani?
Unajaza container jembe?
Mtaje bwana. Eh?
Watoto wanajaa paka container.
Ah, ndo namsema yule.
Eh.
Ah. Kanipa namba yake nini alafu mimi nikaachana naye. Si unajua tena mambo kibao sasa hivi kazi nyingi, utapoteza muda bure tunao watu.
Dunia iko wapi?
Dunia iko huko sasa hivi kwa mambo fulani ya mitandao.
Wakati ni uhuni tu mnafanya. Ah, mwanangu da.
Wewe acha.
Design kama vile kuna wageni hivi.
Oi. Bwana karibuni bwana.
Asante, inakuwaje?
Swali.
Shwari.
Za siku bwana.
Eh, bwana bien.
Ah, bwana bie.
Kama kawa.
Huyu Makei.
Eh, bwana ndio wamaye au sio?
Oya, leo mbona kama leo
Nakwaje kaka?
Poa, inakuwaje?
Fresh.
kama kuna sherehe fulani hivi yani.
Karibuni. Safi.
Oya, mmetoka kwenye harusi ni mbona mko wote hivi?
Eh? Fresh.
Ndio tukitoka hapa tunaenda kwenye kikao.
Karibuni sasa. Karibu sana.
Kwenye kikao. Haina noma.
Karibuni viti nini?
Kama mnaenda kwenye harusi design hivi.
Asante.
Tusipepele.
Hamna, sasa tumesikia tu mambo ya maya nini, tukasema bana.
Au sio?
Unakaje kaka?
All right.
Fresh.
Ah, haina noma.
Ikabidi tuje kucheck kidogo.
Karibuni basi hapa.
Safi sasa. Afadhali leo mmekuja.
Haina no.
Leo sio mambo ya chakata chakata.
Boni, kwani wewe unafanya nini?
Ah ah. Leo ni mambo ya kunywana tu.
Tushare kidogo labda.
Kidogo labda.
Au njoo tukae hapa.
Yeah, so unajua tena chenga chenga.
Kaka vipi kaka? Wewe nini tena?
Mimi nataka nitengeneze kucha.
Hamna noma bwana.
Ah, kucha.
Inakaa hapo sio?
Mshtue jamaa kama vipi jomba.
Huyu bosi wa kucha huyu jamaa mbona
Weka hapo.
Hapa si ndo kwake au sio kwake?
anachelewaga kila siku eh? Eh, wewe tulia tu hivyo tu, mimi nitamshtua.
Weka hapo hapo.
Sawa sawa.
Vipi lakini mko poa?
Mambo bie kabisa.
Au sio?
All right.
Mambo ya nasikia wataka kustaafu sasa hivi
Eh, mwanangu.
Yeah, fanya tena, fanya tena, fanya tena.
kweli au? Wewe mbaya sana wewe. Yaani wewe kwa mimi ninavyokujua kuanzia ile muda ule mpaka sasa hivi kama bado yani
Hamna.
Sekunde 0 kaka yuko hapa.
ukitaka kustaafu mimi nitakataa yani.
Anakuja.
Ah, mimi nishastaafu sasa hivi nagusagusa tu kwa sababu unajua ni kama ukiwa daktari
Mwanangu mbona unachelewa sana ise?
Legendary yani.
alafu unaweza ukawa unapenda mpira.
Mwisho utakasirika wateja wasepe.
Kwa unaweza usiende ukacheza mechi lakini ukapiga
Poa, piga. Poa.
Vipi kaka?
danadana.
Mbona inakuwaje?
Alafu
Fresh.
Shwari.
ukawachia watu wamalizie. Haina noma.
Hivi Venture,
Poa, nakuja basi subiri nani kidogo.
Hamna tabu.
wewe unatengeneza kucha na?
Roboni vipi?
Yes sir.
Mimi nitaanza kucha pia.
Fresh.
Na mimi pia hiyo hiyo.
Inakuwaje?
Fresh.
Mambo bie.
Ni sogeze hivi kidogo.
Leo wapi leo?
Leo.
Eh.
Ah. Venture ndo anajua huyu ndo ana ratiba zote.
Kuna kipindi fulani hivi kuka na mkoga na ilikuwa ni competition ya kutafuta ma DJ, sijui ilikuwa ni kitu gani hivi. Ule mpango umesha.
Ile ilikuwa imeandaliwa na kampuni husika. Kwa mimi nikaitwa nikawa kama judge.
Mhm. Kwa hiyo mlipiga show zile za afu basi.
Kwa hiyo ile ilianzia New World Cinema, walikuwa wanafanya kwa kata. Kata au nini tuseme kwa majimbo au si kwa wilaya. Lakini kulikuwa na New World Cinema afu ikawepo Chang'ombe na Coco Beach.
Mhm.
Ami.
Na hilo fanyika busy we.
Ami. Mambo vipi?
Ile
Inakuwaje sawa?
Mwanangu leo mbona umezingua sana?
ilikuwa ni DJ showcase ile.
Nilipewa lifti.
Je, showcase.
Ambao mimi nilihusika.
Alafu alionipa lifti akapata pancha.
Eh?
Alionipa lifti akapata pancha. Sasa nikawa najiuliza nimsaidie ama nisepe.
Kwa hiyo kama au
Umepanda baskeli ya miti.
Hatari sana.
Au sio?
Yaani hapa na tweta, unajua kutweta?
Unatweta, umenikumbusha
Hatari sana.
sasa mtu umetuta viatu vimeng'ana namna hii umetutaje?
umenikumbusha bonge la msemo yani. Msemo wa FA huo.
Nimevivalia nje.
Salama si mtu wa lugha, huyu lugha anaifahamu.
Eh?
Nimevivalia nje.
Au sio?
Swahili so mbaya. Karibuni sana ise. Kwa hiyo nyinyi ndo Brothers Bloom eh?
Shukrani.
Umeona ile movie Venture? Jamaa fulani hivi wanakuwaga wezi wezi. Tumia sana na mazingaombwe nini, akikuongelesha lazima ukae. Nice, karibuni sana.
Shukrani sana.
Asante, tushakaribia.
Mimi na swali. Ulikuwa umeuliza swali?
Mimi wala swali lishajibiwa hapa. Wewe endelea.
Ah, okay. Nauliza swali. Nataka kujua kuhusu familia yenu. Ndio nyinyi mko watatu hivi ama kuna ndugu zenu ambao hatuwajui ama inakuwaje? Venture niambie, mbona ameshaongea afu saizi ananyoa ndevu za huku.
Si tuko wengi, yani kwenye familia mzee Kilosa alikuwa na watoto wengi.
Okay.
Lakini kwa upande wa mama yetu tuko watu watano.
Okay.
Yaani tuseme baba mmoja mama mmoja, tuko watu watano.
Okay.
Sisi wanaume wa tatu, alafu na wanawake wawili.
Wasichana wawili. Okay. Boni ndo mkubwa lakini.
Boni ndio mkubwa, alafu sister, alafu mimi, alafu sister, alafu Makai ndo
Kumbe hilo la mwisho? Haiwezekani.
dogo. Yaani kuna sister alafu ndo yeye.
So nilisikia kwamba baba yenu alifariki zamani sana.
Sio zamani sana, lakini zamani.
Lakini zamani.
Ilikuwa 97.
Okay.
97.
97 zamani Venture.
Zamani.
Ikawaje sasa baada ya hapo?
Ah, ndio hivyo sasa inabidi maanake alianza mama. Mama alifariki mwaka 93.
Aisee, poleni sana.
Asante. Nakumbuka wakati huo mimi ndio nilikuwa namaliza shule. Yaani mimi nimepata taarifa mama amefariki, nilikuwa ndio nafanya mtihani. Kwa hiyo nimetoka kuzika nikarudi kufanya mtihani.
Maskini.
Alafu 97 wakati huo sasa ndio nimeshaanza ajira ya kwanza niko Arusha. Nikasikia Mshua naye amevuta.
Kavuta.
Kwa hiyo baada ya mzee kufariki ndio inabidi sasa sisi tujivike vile vyeo vyake. Tuingie sasa kupambana.
Front. Boni ndio ibidi afanye sana, si ndio? Ama wote?
Boni naweza kusema alikuwa mwongozo kwa sababu yeye alikuwa mkubwa alafu na yeye alikuwa tuseme ajira kama ndio kishaianza. Kwa hiyo hata zile umetoka malikizo nini ukija unachukua unavuta kidogo.
Kutoka kwa brother, si ndio?
Ndio maana yake.
Lakini Salama, unajua uzuri ulikuwa ni nini? Hawa nao walikuwa wanajeshi. Unajua unavyokuja kuvuta kwa kwanza anajua kwa uwezo huo sio anao sana, lakini kinachopatikana anasema poa. Ile ilikuwa inafariji sana yani, kwa sababu wenyewe unajua kwa hiki ninachokipata kidogo, lakini ndio nakitoa hiki hiki, lakini huyu naye anakichukua hicho hicho, alafu watoto mtaani anasema anasonga.
Okay. Sawa sawa. Tuongee kuhusu nyinyi kama familia, nyinyi kama watatu ambao sisi tunawajua. Makay anafanya kazi East Africa mpaka leo.
Moba.
Nyinyi mnajulikana kama Clouds.
Moba.
Wewe saizi sio sana, upigi kule, lakini Venture bado yupo na bado dunia inatambua hivyo. Sisi tunatambua hivyo.
Yes, yeah.
Mnaishije nyumbani? Kwa sababu rivalry iliyopo ya East Africa TV na radio na Clouds ni kubwa, si ndio?
Moba.
Mtaani huko kila mtu anashikana mashati. Nyinyi mnaishije?
Unajua ukiweka hiyo rivalry ambayo ipo, mi si feel sana.
Yeah.
Ukishakuwa mtendaji ukiwa ndani, wewe umefanya kazi katika baadhi ya sehemu, kinachokupa changamoto ni ile kazi unayoifanya, sio mtu anasema nini.
Yeah. Naam. Kabisa.
Kwa sababu mimi mwenyewe na Venture na Makay tunatofautiana. Na tunatofautiana kikweli kweli. Aisee, saa zingine moto unawaka, unajua huyu sio kaka tena, yani Venture akiamka ameamka.
Haiwezekani.
Unaelewa? Lakini inakuwa ndani kwa sababu labda tumelelewa hivyo. Yani Makay anaweza akapoza kidogo na mimi siku nyingine naweza kaamka, lakini unajua ile inakuwa ndani kwa sababu tunapata nafasi ya kukaa na kusikilizana. Unaelewa?
Yeah.
Tunaambiana, bwana, hii this is wrong.
Yeah.
Bwana bro, hii wrong. I mean, no, hii this is not wrong, this is right. I mean, no, lakini ungeweza kuifanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unakuja kupata unapata opinion yenye nguvu. Unajua mimi kama ni wewe unakuja kuniambia hivyo, mimi sikusikilizi. Yani me, that's the way I am.
Sawa sawa.
Me, I cannot be Venture. Venture is Venture. Venture unaweza ukamwambia ujinga hapa akakaa kimya, alafu anaweza seme.
Yeah.
Ndivyo alivyo, anaweza seme kabisa. Mtu kama Makay anaweza kusema da bwana hivi na hivi. Makay anaweza kalalamika kidogo. Mimi siko hivyo.
Wewe kama mimi design.
Mimi nakulipua hapo hapo, alafu unajua mimi nakufyatua hapo hapo.
Safi sana.
Au sio?
Alafu mimi sikukasiriki.
Kabisa. Nikishakwambia yameisha.
Yameisha. Alafu baadaye nikirudi, kama una kiu nakupa maji unakunywa, kama unataka kuyanywa yanywe.
Sawa sawa.
Mimi ndio daktari.
Kama hutaki kuyanywa basi.
Sawa sawa.
Kama unataka dawa kunywa, kama hutaki hivyo. Lakini ndio mimi nadhani inanisaidia maishani. Mimi I'm a short temper kind of person. Lakini na practice kidogo kuipunguza, na watu asikudanganye mtu, mimi watu wanaonisaidia maishani mwangu kupunguza temper yangu ni watu wawili, ni Venture na Makay. Kwa sababu mtoto wa kike akija kwangu naweza
Hata saba sio?
huyo ni ndani zaidi.
Okay.
Yule ni yeye ni ndani zaidi. Yule ndo ananikalisha chini. Yule sasa nini naweza nikalia ndani. Umeelewa eh?
Umetisha.
Mimi naweza nikalia. Lakini
Unasikia Salama?
Naam, naam.
Labda kwa kuchangia tu hapo. Unajua mwisho wa siku ushindani lazima ubaki kwenye changamoto.
Naam.
Yaani kwamba Salama anafanya vizuri. Kama mimi naona unafanya vizuri, haijalishi uko wapi. Mimi
Sawa sawa.
Hicho hicho.
nitasema.
Kweli Venture, nakubaliana na wewe.
Umeona? Alafu kwa sababu gani?
Brother Venture.
Unajua ukija kuangalia Makay yuko East Africa. Alafu isitoshe kuna kitu ambacho labda watu wengi walikuwa wakijui. Mimi nimesoma darasa moja, darasa kwanza mpaka darasa saba nimesoma na marehemu Mutie.
For real?
Kabisa, Muhimbili pale.
Muhimbili.
Kweli? Okay.
Na siku zote tulikuwa tunaongea, nilikuwa napata unajua faraja zaidi nikutana naye, tunaongea.
He was a nice kid. Mungu amweke pema.
Alikuwa mtu fresh sana, unaona.
Yeah.
Kwa hiyo kama Makay anafanya vizuri, kama yuko East Africa, yeye atabaki kuwa anafanya vizuri. Na mimi Sitoweza kuificha, nitasema.
Sawa sawa.
Kama Salama anafanya vizuri, kama yuko si wapi yuko, mimi nitasema.
Yeah.
Umeelewa? Lakini kama kuna mtu yuko ndani ya kampuni yangu, kama mtu yuko Clouds anafanya vizuri, nitasema. Na akifanya vibaya pia nitasema.
Sawa sawa. Kuna hilo swala la ma DJ kuwa wanene. Ni kwa sababu gani ma DJ wengi wanene? Makay.
Ma DJ. Unajua swala unene, swala unene linakuja na kula au vipi?
Okay.
Mara nyingi sisi ambao tunafanya kazi za usiku, umeshaelewa? Ukishamaliza kazi kabla ya kurudi nyumbani, lazima upite sehemu, uagize kiepe, upige.
Ah, ndo maana nimeona pale juu mnapopiga pale mmeamua kabisa kwenda mishikaki nini.
Umeona?
Kumbe ile ni kwa ajili yenu, sio yetu sisi.
Hii ni kwa ajili ya watu wote. Watu wote ambao wanakesha.
Ah, okay. Okay. Makay, kuna kipindi ulikuwa unafanya Afrobeat.
Yeah. Yeah.
Ilikuwa juu sana.
Yeah.
Kuanzia saa 10 nafikiri mpaka saa 12 au saa 1 kipindi kwa kinaenda. Na ulikuwa na marehemu Farida.
Sister Farida, Farida Masoli.
Yeah, man. Yeah.
Rest in peace.
Ile story ilivyokujia kwamba amefariki. Before hajafariki aliondoka radio, hakuwa tena East Africa, alienda kwenye radio.
Alihamia kituo kingine. Yeah.
Lakini naamini kwamba bado mlikuwa washikaji.
Sana.
Niambie kuhusu hiyo.
Mimi na Farida marehemu tumefanya kazi kwenye ushirikiano mkubwa sana mimi na yeye. Tumeshirikiana vizuri sana. Hata alivyoondoka kazini pale, ndoto zangu mimi nilikuwa nahisi iko siku hata moja atarudi, au kama sio pale tunaweza tukaja kukutana sehemu nyingine tukafanya kazi nzuri kama tulikuwa tukifanya pale.
Atarudi. Yeah.
Yaani ndoto zangu zilikuwa zinanituma hivyo. Kwa hiyo niliposikia kuwa amefariki, iliniuma sana, hata wakati naenda kuzika pale.
Maskini.
Yaani sikuamini, yani kiukweli kabisa.
Alikuwa mtu mzuri sana. Mwenyezi Mungu amweke pema.
Sana. Alafu tulikuwa tunaelewana, unajua tumeanzisha ile East Africa tokea mwanzo kabisa, kwa hiyo tulikuwa na ushirikiano mzuri sana katika kazi.
Yeah. Yeah. Cool stuff. Boni, siku hizi watu wanachukulia maisha simple sana. Naomba uniambie we maisha yanamaanisha nini kwa term yako yani? Successful, kuwa kwamba sasa hivi niko sawa, nimeshatoka napiga hela zangu kimpango mwingine. Unamuelekeza vipi mtu njia?
Unajua changamoto, challenges
Yeah.
zina kuzika kama utakuwa unazilalamikia lalamikia, au zinakunyanyua na baadaye ukihadithia unaona raha. Mimi nimepiga box kweli kweli, mimi nimeosha matreni East Finchley.
Umeosha treni?
Yes.
Du?
Alafu mimi kipindi changu kilikuwa kigumu kwa sababu nimeenda, nilikuwa nasoma Liberty Hall, nilikuwa nasoma mambo ya production.
Oh.
Mimi ningeweza kuzamia Ulaya. Ilikuwa rahisi sana wakati ule.
Naam.
Rahisi sana. Lakini ukikaa unafikiria ndugu zangu, not necessarily wadogo, lakini ndugu zangu kwa ujumla, nao wanapata shida. Alafu unajua mimi niko Ulaya nasoma, napiga kazi, napata shida.
Naam.
Yani it wasn't an easy ride. Mimi nimekaa Ulaya miaka miwili, nimevaa jeans moja na t-shirt mbili.
What?
Yes.
Koti vipi? Moja, koti.
Poa.
Koti nilikuwa namkaa na mshikaji mmoja, mimi nilikuwa nimekaa kwa rafiki yangu. Hii ndio kitu ambacho mimi kilinisaidia, dada moja aitwa Gladys.
Okay.
Alini accommodate, yani chakula, malazi, unaelewa? Na hata kuna baadhi ya kazi nilizokuwa naenda kufanya usiku, alikuwa ananipa gari.
Maskini.
Unaelewa? Sasa yule alikuwa na mdogo wake anaitwa Tony. Sasa ndio yale makoti ya kwa sababu usilichukue usichukue lile la sasa hivi utagombana naye, akamwambia bwana bro, bwana kwanza yeye mwenyewe anakuonea huruma, anakuambia bwana hebu kamata ili hapa.
Ya Bwana Tony.
Unaelewa? Lakini hiyo yote ni unakubali, siwezi nikatoa paundi 40 nikanunue koti wakati nikitoa paundi 40 naenda kununua USB kit ya studio yangu, sio?
Naam.
Hiyo BoniLuv ilitokana na nini?
BoniLuv.
Kwa sababu mimi naamini hiyo love yani iko ni yeye, lakini kwa hiyo ni wewe mwenyewe au kuna mtu yani kwamba ndo alisema BoniLuv?
Mapenzi. Mi mapenzi nayo, mi I love everybody. Tena hilo swali naulizwa na watu wengi sana. Alafu sasa likifika wakati wa kulielezea tunarudi kule kule kwenye machungu.
Kwa sababu kuna
Mimi na baadhi ya ma DJ ambao walikuwepo wakati huo walikuwa wanaitwa Kim wa Kim and the Boys.
Yeah.
Na nikimtaja hivyo ni rahisi kufahamika. Wakati nimeanza kwa sababu nilivyoanza kupiga madisco, nilianza mtaani, nikaanza nje, nikaja ndani. Sasa nilipopata nafasi wakati naanza kupiga 7th floor, nilikuwa napiga nyimbo moja hivi ya Monie Love. Inaitwa It's a Shame.
Okay.
Yule Kim alikuwa anaipenda sana. Kwa hiyo nikiipiga, alafu unajua tulikuwa na ule ushirikiano na ushikaji. Ma DJ walikuwa washikaji sana yani zamani.
Sasa hivi siwezi kuizungumzia kwa sababu siko kwenye seko hizo sana, yani ya kusema labda naenda hivi na hivi na hivi na hivi.
Yeah.
Yule jamaa alikuwa anafurahi sana nikipiga ile nyimbo, akachukua ile BoniLuv, alafu akaniambia huyu dada yako huyu, nyinyi mko wawili tu.
Aha.
Ndio kwa vile mimi nina Boni, Moni zina sound, ndio akaniita BoniLuv.
Kabisa. Boni Love.
Wakati mimi naanza kupiga disco nilikuwa sina jina la watu wanaonijua mtaani tu Boni Boni.
Boni, yeah.
Lakini jina alinipa mshikaji marehemu sasa hivi, Mungu amrehemu, anaitwa
Unajua kwenye maisha brother, kuna challenges. Kuna kupata na kukosa. Ila kidogo mwanangu nikiangalia naona mashavu. Hivi inakuwaje nini UDJ yani? Kifupi UDJ unalipa kivipi mpaka nyinyi naona kidogo mna sura ambazo
Zimeneemeka hivi.
iko hivi. Kama unapata 10,000, mimi nimeanza kupiga madisco nalipo mfukoni.
Unalipwa?
Mfukoni.
Okay.
Unalipa 5,000?
Yani party imeisha mtu anatoa.
5,000.
Afu ile ilikuwa usaini na ufanye kitu chochote. Na sizungumzii clouds kwa sababu mimi nimeanza kabla ya kuwa na clouds. Sio?
Yeah.
Yani kwa hiyo mnaenda mnapiga kwenye party. Ukifikiria wakati hiyo party mtu anaweza akapiga labda kwa shilingi 3,500. Vyombo vimekuja pale. Umeelewa? Kwa hiyo jamaa anaingia mfukoni anakupa labda 500. Kwa hiyo unapopata ile 500 kwanza, ndio challenge ya kwanza ni ile ujira wako unavyokamata ule. Sasa pale ndio unaanza kukosa adabu au ndio unajifunza uvumilivu. Kwa sababu unaweza kumwambia yule jamaa bwana, nini nimeona 500. Umeelewa?
Yeah.
Lakini unaichukua afu unaanza kuitafakari, unaona kukwenda. Kwa hiyo it's not about
Na
kipato kikubwa au kipato kidogo, ni kile unachokipata na unajipanga nacho vipi.
Kwa hiyo nyinyi wawili mlitaka kuwa ma DJ kwa sababu ya kaka yenu ama ilikuwaje?
Mimi nahisi kama ninachohisi kama mimi nilikuwa napenda muziki kabla ya Boni.
For real?
Unaona? Kwa sababu mimi nilikuwa napenda muziki sana wakati ule tape nini, nilikuwa na washikaji zangu ma DJ. Mimi nilipoenda shule, sasa unajua wakati ule alafu mimi nimeenda shule mkoani. Sasa nasikia washikaji wananiambia bwana maka wakati huo hamna simu. Unaona? Nasikia washikaji bwana bwana mtu kanunua gazeti, bwana kakako bonge la DJ town huko.
Haiwezekani.
Sasa mimi nikasema huyu jamaa, yaani unajua mimi mwenyewe nilikuwa nashangaa ni imekuwaje Boni ameingia kwenye DJ wakati sidhani kama alikuwa anapenda muziki kama mimi nilivyokuwa napenda. Umeona? Lakini naweza nikasema kwamba pia ni kwa sababu labda mzee wetu alikuwa anapenda sana muziki.
Okay.
Yeah. Mzee wetu hakuwa DJ lakini alikuwa anapenda sana muziki. Yaani alikuwa na chumba cha LPs tu zile santuri zile. Yeah.
Zipo mpaka leo hizo? Au kila mtu kashachukua zake hapo? Sana sana Boni.
Unajua tatizo lilikuwa ni
Unajua siku za mwisho wa uhai wake yeye alikuwa anakaa hapa, akahamia Mwanza. Kwa hiyo kuhamia Mwanza na akafungua biashara zake kule.
Okay.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunakaa hapa kwa sababu ya shule na nini. Unaelewa? Kwa hiyo hata alipofariki sisi tulikuwa huku, na kibaya au kizuri zaidi yeye alikuja kufarikia kijijini. Kwa hiyo hata kabla taarifa za msiba hazijaja kuna vitu kibao huko vilikuwa vimeshasambaratika.
Vilipotea.
Tena I wish ningekuwa nimechukua mzigo ule. Yaani ungeni boost ile mbaya.
ulikuwa mzigo mkubwa.
Sure thing.
Mzigo wa maana.
Interesting. Makay, usanii siku hizi Bongo Flava, yeah? Kuna wasanii wanafanya vizuri, kina Diamond, kina Manani, Hatari sana.
Kina stamina.
stamina.
Lakini nyinyi ndo ambao mnajua. Sawa, eh? Mlikuwepo toka siku ya kwanza. Wewe umemanage wasanii, wewe umemanage wasanii. Sidhani kama Boni ulishawahi kufanya hiyo kitu, ya?
Shawahi.
Alifanya management.
Nishafanya.
Nani huyo?
Wote.
Mwana FA, mwana
Hamisi, yes. Kuna tofauti si kama hawa.
lakini it wasn't a management per se. Sio kama
Kuna tofauti gani? Do you think jinsi ambavyo saizi wasanii wapya ambavyo wanatoka na wanavyojieka na jinsi ambavyo nyinyi mlianza, ingawa sidhani kama kuna tofauti sana, lakini tunaona tofauti kati ya pengine kwa sababu wao walianza mapema, kati ya Dully ambavyo ana behave na msanii mwingine wa sasa hivi ambavyo ana behave, au Ngwea jinsi ambavyo alihit na sasa hivi hayuko tena hivyo.
Unajua muziki umebadilika, lakini pamoja na mabadiliko yote na mimi naweza nikasema kwamba ni muziki unazidi kukua. Muziki sasa hivi unalipa sana kwenye shows, sio kwenye album. Yaani album ambayo mimi niliuza na Ngwea miaka hiyo, sasa hivi anakuja kuuza hata hawezi kufikia hata robo ya nani.
Unasikia msanii, ukienda kuulizia msanii kama Diamond ambaye sasa hivi ana hit sana. Mimi nikutana na jamaa yake ambaye alimsaidia kupeleka, sasa sijui kama ni meneja wake au ni mtu alikutana wakakubaliana kwamba nisimamie.
Ampelekee.
Anasema kwamba alipeleka album kwa Muhindi, hakuwahi kuitwa tena, yani kusign copy nyingine. Umeelewa? Kwa ile idadi aliyonitajia ni kwamba mimi nisharudi mara kibao. Umeelewa? Kwa hiyo zamani album zilikuwa zinalipa, lakini sasa hivi shows ndio zinalipa.
Yeah. Zinalipa zaidi ya.
Sasa kikubwa zaidi lazima wao pia wajue hilo. Unajua ukitengeneza nyimbo ambayo imelalalala, sidhani kama unaweza kuitwa kwenye shows ukapiga shows za kutosha, umeelewa? Na kama huwezi kuperform basi ni ngumu pia kupata
Sawa sawa.
Kupata shavu au sio?
shows, umeelewa? Kwa hiyo muziki wa sasa hivi ni kama wa Nigeria.
Yeah.
Wa Nigeria sisi tunasikia zaidi wanapiga shows.
Naam.
Wanachukua nyimbo zao zile tena bure, wanaweka kwenye YouTube, wanaweka kwenye kila kitu. Yaani sasa hivi nyimbo yote ambayo inatoka unaipata. Kwa hiyo usitegemee sana kwenye mauzo.
Kabisa.
Umeelewa? Kwa hiyo wao wenyewe ni kujipanga na kuangalia wanaupeleka wapi muziki.
Yeah.
Ninyi ndio wadau wenyewe wa Bongo Flava. Mimi hichi kitu huwa kinanisumbua sana. Hivi kwa nini wasanii wa Bongo Flava hawapigagi live show?
Unajua msanii ambaye anafanya live kiukweli, ile ndio sanaa, mimi naweza nikasema.
Hatua. Afu anakuwa anapiga hatua.
Unajua ikiwa ile nani playback, labda kuko na matatizo ya sound au labda kuna vitu au labda hujaenda na crew, unajua maana wenzetu wanaenda na band kila kitu. Kama labda budget ndogo unaweza kufanya hiyo playback, lakini kama vitu vimejipanga na wewe mwenyewe umejipanga. Sasa hivi tunaona wasanii, kuna wasanii ambao wana band wana nini. Sasa sisi wasanii wetu mara nyingi sana wao wanaenda studio.
Ana
Wakienda studio pale unamkuta producer anamfanyia kila kitu. Kwa hiyo ile wazo la yeye kutengeneza mazingira ya kufanya live show inapungua. Umeelewa?
Yeah.
Na wasanii wetu pia tatizo, unaweza kusikia nyimbo imetoka ukaona dai bana jamaa kakamua ile mbaya, kumbe ndani ameingia na karatasi, unajua. Kwa hiyo mtu anaingia kwenye performance hata nyimbo yake haijui.
Kweli kabisa.
Umeona? Na umuhimu wewe tengeneza umuhimu. Kama unataka kwenda kwenye live show utaenda. Lakini kama usipoitengeneza huwezi kufika.
Lazima ujitengeneze.
Lazima uitengeneze.
Kuna masuala ya kwamba Makay, naomba unijibu uongee. Kuna swala la kwamba manager pia ndo watu ambao wanaharibu wasanii. Yaani unajua kama msanii anakula sana ndumu huyu na huyu haimbi bila bangi, basi unaenda kumnunulia puli zima unaambia haya. Baada ya kumwambia sikia huyu sio fresh, jaribu kuachana na hichi kitu.
Labda kwa sasa hivi, kipindi cha nyuma wakati tunasimamia wasanii ilikuwa hiyo kitu ilikuwa ngumu sana kuifuta, yani kuwepo, kwa sababu wasanii kipindi cha nyuma una manage msanii mwenyewe anakuwa na heshima na wewe na meneja wake, umeshaelewa?
Okay.
Kwa hiyo hata kama anafanya kitu chake ambacho kiko tofauti hawezi kukifanya mbele yangu. Lakini kipindi cha nyuma
Unahisi Ngwea alikosea wapi?
Ngwea alipokosea ni yeye ile hatua aliyofikia kuiendeleza.
Yeah.
Mimi ilifikia hatua ikatoka kwangu ikaenda kwenye management ya mtu mwingine.
Unamjua jamaa mmoja anaitwa Felegora? Ni Ferre Gola.
Anamjua
Mi hapana.
Una
Kongwe.
Namsikia.
Mkongo mmoja hivi.
Nyimbo CD zake ziko nyingi.
Mkongo yule Ferre Gola.
Okay.
Ana nyimbo, ana kijana mmoja anaitwa Shikito.
Shikito, I know Shikito.
Yule mtoto alipandishwa kwenye stage mdogo sana. Afu majalala. Ni mfano mzuri kuwa. Afu kwenye hiyo nyimbo, kuna nyimbo inaitwa Vita Imana. Yule Shikito anasema bakulutu balo baboye mzee nini sijui, yaani kwa tafsiri yake kuwa mti usiokuwa na matunda haufanyi nini?
Haupigwi mawe.
Haupopolewi. Kwa kifupi ni hivyo. Unavyoanza kulalamika, unalalamikia nini? Unalalamikia thamani ya zao lako au unalalamikia mafanikio ya zao lako? Alafu kuna matatizo mengi Salama. Mimi nimefanya production. Wasanii wa kibongo hawana discipline kwa ujumla wao.
Kabisa.
Unamwambia mtu aje saa 3, anakuja saa 6. Oh basi unajua foleni nini, unaelewa?
Foleni kwani uko juu unatakiwa saa 3, si ungeondoka kwenu saa 11 huko.
Na sasa hivi wasanii wengi watafail kwa sababu gani? Mauzo yamebadilika. Sasa hivi watu wanauza ringback tones, ring RBTs, wanauza, wanatoa, watu sasa hivi wanatoa nyimbo bure online.
No.
Watu wanafanya show, unaelewa? Mimi nimebahatika kufanya kazi na baadhi ya kampuni kubwa kama Clouds na Primetime. Wakati msanii kama 50 Cent anakuja na sifa zake zote unazozisikia, au kama mtu kama Sean Paul ametoka Jamaica, unajua huyu jamaa wanakula bangi. Ukienda kwenye chumba chao hakuna kitu zaidi ya maji na energy drink.
Kama hivi. Kabisa.
Diamond Jubilee.
Kabisa.
Wanasubiri show. Wale jamaa wanakuja let's say 1 hour before the show. Kwa mfano, wengine wanachelewa kutokana na mazingira yaliyopo kwa ujumla, inawezekana ni wao au mazingira Lakini mimi alafu nimebahatika kukaa Upanga, natoka pale Diamond naenda nyumbani kuoga haraka nirudi, unakuta msanii katoka Temeke yuko Boy Scout pale ameshala namba ya 6 safari.
Mazingira ambayo wametengenezewa.
Naambia mimi mwanangu huko tukija huko 50 Cent mwenyewe anazima. Umejiandaaje kisaikolojia hivyo?
Kwa jinsi ambavyo nilikuwa namjua mtu mwanzo, hayuko tena vile, lazima nitasema kwamba you're not the same person.
Yes.
That's how it is. Kama ni black black, kama white ni white. Msanii gani bora kwetu hapa Tanzania kwako wewe, toka ulivyoanza kusikiza mziki mpaka leo? Kwa kiheshima, ki maintain game yake, kujua mziki, kila kitu.
Lady Jaydee.
Wewe?
Madi.
Nani?
Madi.
Madi.
Tip top.
Boni?
Nizungumzie kibinafsi au nizungumzie kwa ujumla?
Kibinafsi na kiujumla. Nataka maoni yako.
Mimi mtu kama Mwana FA namkubali sana. Kwa sababu nasema hivi kwa sababu nimefanya naye kazi na amevuka vile vitu ambavyo sisi tunavizungumzia.
Naam.
Discipline and air hiyo najua yeah.
Ana discipline. Naelewa. Lakini kwa ujumla kabisa nikisema mziki, kusema kweli nitasema wale watu ambao labda sio wa kipindi hiki. Mimi mtu kama Bichuka namheshimu sana. Anaimba kabla mimi sijazaliwa. Yule mzee hanywi pombe, havuti sigara, leo akisimama akiimba
Mpaka leo yupo eh?
Vile vile.
Sauti yake
yani for 30 years ukienda hata Marekani ni wachache wanazungumzia la mtu kama Gladys Knight, unazungumzia Aretha Franklin ambao wapo watu for 40 years akisimama akiimba hivi na mtu anasema huyu ni Bichuka, hiyo ni discipline ya hali ya juu.
Okay, Simba Yanga.
Simba. Simba.
Hatari sana, watakuwa wameambukizana familia yao. Mimi kiukweli kabisa yule alionipa lift nimemkimbia ili nije hapa. Kwa hiyo inabidi nikamsaidie kuziba matairi yake.
Lakini Salama, siku nyingine unialike basi tuzungumzie na wewe. Mimi kuna vitu ambavyo umevifanya mimi navipenda sana.
Unataka mimi huyo?
Lakini sasa kwa leo.
Utazungumza nikifa. Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi.
Kuna wakati na perform hivi sehemu najiona kama Michael Jackson, yani mtu anakuja ananishika miguu hivi anasujudu. Lakini nadhani kwa sababu nalalaga late au na vitu vingine inakuwa ngumu kukumbuka.
Au unalala na nyama mdomoni. Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv.
Asante.